Yes bwana, mambo vipi? Hii ni Bahigezi TV, karibu sana mtazamaji. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usahau kusubscribe, kulike vile vile na kucomment. E bwana, taarifa ambayo ipo inayotembea katika mitandao ya kijamii hivi sasa katika masuala mazima ya kimichezo ni kwamba bana nyota wa Young Africans Pacome Zouzoua sasa mkataba wake unaelekea mwishoni, ambapo tayari timu kadhaa zimeonyesha nia ya kutaka huduma yake pale kwa ajili ya kwenda kuhudumu katika timu hizo, na timu ambazo mpaka sasa zimepeleka ofa kubwa ni pamoja na Simba Sports, vile vile Azam, ambapo inaonekana kabisa Simba baada ya kukosa nafasi ya kumpata Fei Toto wameamua kukimbilia kwa Pacome Zouzoua pale Young Africans. Sasa tusubiri tuone kitakachojiri pale ambapo Simba atapeleka ofa yao kwa ajili ya kuhakikisha wanapata saini ya Pacome Zouzoua ambaye ni nyota hatari sana, nyota wa kuchungwa sana kabisa pale Young Africans, lakini nadhani upinzani ni mkubwa sana. Pengine viongozi wa Young Africans nao wapo wanajitahidi kufanya kila linalowezekana, na taarifa ambazo zilizopo ni kwamba meneja wake ameweza kurudi hapa Tanzania, yawezekana ni kwa ajili ya kufanya mazungumzo na viongozi wa Young Africans kuhakikisha Pacome Zouzoua yeye yupo pale Young Africans kwa misimu ijayo. Tusubiri tuone kwamba watafikia wapi baada ya meneja wa Pacome Zouzoua kurudi hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe Pacome Zouzoua ni mmoja ya wachezaji ambao wameipa Young Africans ushindi wa kulazimisha, ushindi wa kulazimisha. Ikumbukwe kuna mechi za kimataifa ambazo amekuwa akiamua matokeo ya Young Africans, lakini vile vile katika Ligi Kuu Tanzania Bara pia amekuwa akiamua matokeo pale ambapo timu inaonesha imefika mwisho. Sasa yeye anachokifanya anatumia uwezo wake ambao alionao katika kupenetrate na kuweza kuhakikisha anafanya kile ambacho ni kizuri kuelekeza mpira katika nyavu za mpinzani. Amekuwa na kiwango kizuri katika msimu uliopita na msimu wa sasa, lakini mkataba wake unapelekea mwishoni, Young Africans pia ameonyesha kiwango kikubwa hata michezo ya hivi karibuni ambapo ameifungia Young Africans takriban mabao 3 hadi sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ikumbukwe Young Africans pia wana michezo ya kimataifa, pengine Pacome Zouzoua ana msaada mkubwa. Nadhani itakuwa ni ngumu sana kuweza kumwachia Pacome Zouzoua, ambapo Young Africans pia na mashabiki wameweza kuteta mambo mengi sana kuhusiana na kuondoka kwa Pacome Zouzoua pale Young Africans, ambapo wao wanasema ni vigumu, mashabiki wanasema ni vigumu sana kukosa nyota kama Pacome Zouzoua kwa Young Africans kwamba aweze kuondoka kinyemera nyemera tu au kirahisi, ambapo wao hawataki. Sawa, tusubiri tuone kitakachojiri kama ataendelea msimu mnaokuja au dirisha dogo. Andrew Nehemia, na hii ni Bahigezi TV, usisahau kulike na kusubscribe.